Kwa mtazamo wangu, kwa kuangalia namba, imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, sababu ukiangalia kwa mfano kwenye mataji ya ndani, kombe la shirikisho hivi sasa wadhamini ni benki CRDB. Yanga amechukua mara 4 mfululizo baada ya kufungwa katika fainali na watani zao wa jadi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, kama unakumbuka vizuri. Baada ya hapo Yanga kwenye michuano hiyo mechi 24 wameshinda zote, lakini kati yake kuna mechi tatu alishinda kwa mikwaju ya penalty kwa sababu ya kanuni. Kwa mfano kuna mechi ya robo fainali dhidi ya Geita Gold ilikuwa ni sare, wakashinda kwa penalty. Kuna mechi na Azam fainali walishinda kwa penalty 7-6 kama unakumbuka vizuri. Kuna mechi nyingine pia ilikuwa ni Azam Geita. Kuna mechi tatu za penalty, nyingine zote wameshinda, alafu mabao 72 wameruhusu mabao 9. Sasa anayejua namba unaweza ukaona hapa ni ukubwa kiasi gani. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara Yanga wameset standard kwa hii misimu minne kuanzia 2021-22, standard ambayo unaiona ngumu mno, sio tu kwa timu nyingine, na Yanga yenyewe pia, ambayo inaweza ikawa mtihani kwa sababu mashabiki kila mara wanafanya reference, wanafanya rejea kwa kilichofanyika. Hiki nacho wanapaswa kujihadhari, kwa sababu katika misimu minne imeshinda mataji yote. Lakini sio tu inashinda, ukiondoa mechi za msimu huu inafunga mabao mengi, ishafunga mabao 254. Mechi 120 Yanga imeshinda mechi 100. Ina maana winning percentages ni 83%. Wakati wao wakitwaa huu utawala kwenye ligi kuu back to back mara 4 mfululizo, watani zao wa jadi Simba kuanzia 2017-18 mpaka 2020-21, so walichukua mara 4 mfululizo. Pale kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na msimu mechi 30, kukawa na msimu mechi 38, 38, 34, kwa maana kwamba kutoka timu zilikuwa 16 kama sasa, alafu zikawa timu 20 mechi 38, alafu kukawa na mechi 38, alafu kukawa na timu 18 2021 ambapo tunazungumzia mechi 34. Kwa hiyo mechi 140. Simba wakati inafanya vizuri sana pale, winning ratio ilikuwa ni 73% kwa sababu ilishinda mechi 102 katika mechi 140. Yaani ukijumlisha vizuri hapa 30, 38, 38, 38 utapata hicho ninachokielezea. Alafu ukishinda 102 ukikokotoa ndo unapata hizo 73%. Kwa hiyo Yanga ilivyochukua huo utawala back to back mara 4 yenyewe ni 83%, maana ime raise bar. Lakini sio hilo tu. Katika ligi kuu Tanzania bara toka ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza mwaka 1996-97, timu ambayo iliwahi kufanya vizuri sana in terms of percentages ni Simba 2009, mechi zilikuwa 22, ilipata pointi 62 katika 66, ni kwa hiyo performance ilikuwa 94%. Lakini kuanzia 2010 kwenda juu huko, timu ili ushinde, wakati mwingine Yanga ishawahi kuchukua ubingwa performance ya 70.5%, sababu ilipata pointi 55 kati ya 78 mechi 26. Lakini leo hii mtihani uliowekwa pale na Yanga wenyewe, nasisitiza huu ni mtihani kwa Yanga wenyewe pia, yani mbali na timu nyingine kwanza, ni kwamba 2021-22 Yanga unbeaten, mechi 30 ilishinda mechi 22, sare 8, mabao 49, ikaruhusu mabao 8. Point 74 unazungumzia performance ya 82.222 to infinity, around 82%. Kwa hiyo kwenye kuanzia 2010 hiyo ndio best performance, lakini ukichukua na mpaka tangu ianzishwe ina maana inakuwa ya pili, sio? Lakini msimu unaofuatia kutoka point 74, kwa kujua kwamba washindani wao, unazungumzia Simba, Azam na wengineo, watakuwa wanafuata hiyo bar, Yanga wakaongeza tena point wakafika 78. Ni katika msimu ambao Simba kweli walikuja wakapata point 73. Maana yake matokeo ya mechi zao mbili katika msimu yali separate, yalitofautisha nani awe bingwa. Yanga kana point 78. Ni performance ya asilimia 87 around, kwa sababu 86 plus plus 86.66. Engineer anajua ukizi round inakuwa 87%. Kwa hiyo umepanda kisha tena. Haitoshi, the following season baada ya hiyo 2023-24 Yanga waka raise tena bar point 80 katika 90, hapo nazungumzia performance ya 89%, alafu mabao wakafunga 61. Lakini haitoshi, msimu uliopita wakaleta balaa zaidi kwa sababu wakapata point 82 katika 90, ni performance ya 91%. Alafu wakaleta mpya ambayo katika ligi bora 27 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ligi bora namba 1 ni Misri, ligi namba 27 kwa sababu 25 ni Eswatini, unakuta Niger, kuna Burkina Faso. Ligi zote hizi hakuna bingwa huwa anafunga mabao mengi kuliko points. Lakini katika mashirikisho 54 ni kwa sababu gani? Ni hesabu rahisi tu, ukishinda point 3 Lakini unaweza ukashinda moja bila mechi 10 ukapata mabao 10 akiwa na point 30. Kwa hiyo ni nadra sana kuwa na mabao mengi kuliko points.
Yanga wamemaliza na pointi 80, amini pointi 82, performance asilimia 91, lakini mabao 83 katika mechi 30. Maana yake kwa wastani kila mechi, amini kila dakika 32 na sekunde 32 nafunga bao moja.